Simba anaondoka kesho alfajiri kuelekea Mwanza kwa usafiri wa ndege. Itaondoka na kikosi chote ambacho kimesajiliwa na benchi zima la ufundi. Tutawakosa tu wachezaji wawili ambao ni majeruhi, Said Nduda ambaye wiki hii anasafiri kuelekea India, kulikuwa na mambo yalisababisha kuchelewa kusafiri, na Shomari ambaye madaktari Ijumaa hiyo amethibitisha sasa anaweza akaanza mazoezi. Kwa hiyo nadhani ataanza mazoezi mepesi this week. Lakini timu nzima itaondoka, hata wale majeruhi tuliokuwa nao kwenye mchezo wa jana wamesha recover. Erasto na Mohamed Ibrahim nao watasafiri na timu. Tutacheza mechi siku ya Alhamis na Mbao. Mbao ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wapiganaji wengi, tunawaheshimu sana na wamekuwa ni wapinzani kweli wa timu. Sio timu kwa maana ya Simba tu, na wenzetu wote wanaoshiriki ligi kuu. Walifika fainali ya kombe la shirikisho Confederation Cup, na ilikuwa fainali kweli kweli. Mechi yetu ya mwisho mbili za ligi, moja tuliofunga hapa goli la mwishoni, nakumbuka Mzamil. Kwenye mechi ya marudiano kule Mwanza, nyote mnakumbuka kilichotokea. Mechi ilikuwa ngumu sana, tulipata goli zile tatu dakika kama 10 za mwisho. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Tunaloomba wapenzi wetu wa Simba wajiandae kuipokea timu yao, waipe ushirikiano mpaka itakapoondoka kanda ya Ziwa. Baadhi ya washabiki hata hujui wanataka nini. Yaani mimi wanajiuliza washabiki wa mpira huwa wanataka nini? Omog, nairudia sana ili iclick kwenye vichwa vyenu. Omog ndio kocha pekee anayefundisha sasa hivi kwenye clubs za Premier League aliyewahi kuwa kocha akawa unbeaten kwenye ligi hii. Phiri hayupo, sio kocha sasa hivi. Kwa ni only one coach ambaye kawa unbeaten kwenye season nzima akiwa Azam. Omog is only one aliyeshinda Confederation Cup ya Afrika katika coaches wote wa Premier League wote. Omog is only one aliyekaa kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Cameroon wakati inacheza World Cup ya 2006 akiwa assistant coach. Ameshafundisha AFCON akiwa assistant coach wa timu ya taifa ya Cameroon. Omog tumecheza mechi 9 mfululizo. Mechi 9 mfululizo. Clean sheet bila kuruhusu hata goli moja, hata la offside. Mfululizo toka timu toka South Africa imekuja hapa haijafungwa hata goli hili, hata la offside. Sema labda refa baadaye wamepishana mwamu. Hapana. 10 years Simba haijawahi kucheza mechi 9 mfululizo bila kufungwa goli. Only coach ni Omog anayeweka rekodi hizo. Afu yuko Mswahili pembeni, hana taaluma, hajui lolote kuhusu football, hajawahi kusomea ukocha, anapanga yeye kwamba kocha huyu afai aondoke. Atuletee nani? Mwalimu Mkonda? Hapana. Naye wakati mwingine unajiuliza unataka nini? Jana Mwenyezi Mungu angalia alivyokuwa fundi. Amefanya sabu ya kumtoa kabla ya Kichuya alianza kumtoa Jian. Wakati anaingia Mwinyi, kuna baadhi ya mashabiki wakaambia, wao anaingia Mwinyi. Wakati anamtoa Kichuya kumuingiza nani? Mavugo, baadhi ya washabiki wanataka atoke Boko. Coach very smart kichwani. Simba wakati huo anaongoza goli moja. Akawa anataka kukill mchezo wenyewe. Ukiwa unaongoza goli moja bado utakuwa unacheza kwa tension. Timu adui sio wabaya, wachezaji wazuri sana. Kwa unafanyaje? Lazima uhakikishe unaongoza zaidi ili kuwapunguzia tension wachezaji wako. Kwa hiyo akaamua kucheza na twin strikers.
Akamtoa mchezaji mmoja kiungo wa pembeni akamuingiza striker. Tukawa na Boko na Mavugo. What next? Boko akaweka chuma cha tatu. Washangiliaje? Simba ikifanya vizuri ikishinda timu yao, ikifungwa au ikidraw kama na Azam kocha timu ya Omog. Washangiliaji wetu, mi bahati mbaya niko clear na sina tatizo la kuongea nao kwa sababu mi sihitaji kura ya mtu, mimi nazungumza fact. Sihitaji kugombea Simba chochote. Mimi niko hapa kwa taaluma yangu tu. Kwa hiyo sina hofu ya naongea kitu ambacho nakijua. Kwangu mimi Omog perfect coach.